Unaweza ukaandika hivyo, alafu baadaye utakaa sehemu utaanza kuzijaza, utajaza akili yako ikiwa imetulia vizuri, kwa sababu kuna watu wengine akili yao haiendi ile faster faster. Na hapa hatuwezi kwenda polepole hivyo kwa sababu tunataka tukimbizane na muda, si ndio hivyo? Andika sababu tano na malengo yako mangapi? Matano ya huu mwaka. Nini hasa unataka kufanya? Nini unataka kutimiza kwa ndani ya huu mwaka? Unataka uende kutembea wapi? Kwa sababu kuna watu tumepoteza muda mwingi wa kudanganyana kwamba kila saa tunatamani kupumzika. Ukifanya kazi kidogo tunataka kupumzika. Ukitoka tu kazini kidogo ndani ya masaa mawili matatu, bana tupumzike, tukifanya kazi sana kwa nguvu sana. Kupumzika hakuko hivyo. Mama, dada, kaka, baba, kupumzika hakuko hivyo. Nataka niwaambie kwamba kupumzika kukoje? Halo? Kupumzika kuko hivi: umefanya kazi ndani ya mwaka mzima au miaka mitano, sawa? Umetengeneza faida ya milioni 30 au milioni 20 au milioni 5, ukamchukua mke wako na familia yako ukahamia Malaika Hoteli au Mwanza Hoteli hapa au hoteli yoyote au nje ya hii nchi. Unaondoka na familia yako, mnaenda kupumzika, mnapumzika mwezi mzima. Maana yake umetenga kama milioni 5 au milioni 10 za kula tu mwezi. Hapo na upendo utaongezeka kwenye familia, si ndio? Au labda tushiriki tu, tushirikishane kidogo. Dada, umeolewa? Halo? Au shangazi pale? Umeolewa mama? Dadangu? Umeolewa? Naomba tuambie kiuhalisia kwamba ilikuwa mara ya mwisho wewe kupigwa busu na mume wako ilikuwa ni lini? Hem, tuambie tu. Kwamba yaani sasa nakupenda sana mke wangu wewe, akakupiga busu, ilikuwa lini?
Jana.
Mwezi ulioisha akienda kazini.
Jana bwanaye.
Kwa unaona pesa, watu watakufa kwa sababu ya pesa. Mahusiano yanakufa kwa sababu ya nini?
Pesa kupewa.
Urafiki unakufa kwa sababu ya nini?
Pesa.
Undugu unakufa kwa sababu ya pesa. Kila kitu kitaharibika kwa sababu ya pesa. Sasa tufanye nini? Lazima tutengeneze malengo, tuanze kuwafanyia kazi malengo yetu, ili mwisho wa siku tutakapokuwa tunachoka, tumeshazeeka, pesa isije ikawa tatizo kwetu. Tunaelewana? Ukianza kutengeneza malengo yako sasa hivi, ukawa busy, una malengo yako matano, unataka kufanya nini ndani ya huu mwezi, ndani ya huu mwaka, unataka kufanya nini? Una sababu zako tano. Weka commitment, jitihada,